Forming Christ in the believer. TVGrace International presents the ineffable words of God, the gospel of grace, on the lips of the man, Christ Jesus. Abba Father.
Naam, twende sasa. Kwa neno. Hebu tuanze na Warumi 17. Kwa sababu katika Injili haki ya Mungu inadhihirishwa kwa imani. Na kwa imani kama ilivyoandikwa. Zaidi ya haki. Kwa imani utaishi. Unajua sehemu ya kwanza ya mstari huu inasema ya kwamba katika Injili haki iliyo haki kutoka kwa Mungu itadhihirishwa si kwa tabia yako. Ni kwa njia ya imani. Ili Mungu akutangaze kuwa mwenye haki, hawezi kuona matendo yako. Kazi zako nzuri au mbaya, yeye hazipendi. Je, unajua kwa nini? Kwa maana ulifanywa kuwa mwenye dhambi bila kufanya lolote jema wala baya. Adamu alitenda dhambi na dhambi ikapitishwa kwako. Hivyo basi kila mtu alikuwa mwenye dhambi, mzuri na mbaya. Mariamu alikuwa mwenye dhambi, nabii alikuwa mwenye dhambi, Musa alikuwa mwenye dhambi. Kila mtu alikuwa mwenye dhambi. Aliyewa alikuwa ni mwenye dhambi na wote walikuwa wenye dhambi. 100% ya kila mmoja wao, iwe walitenda vyema au vibaya. Adamu alitufanya kuwa wenye dhambi. Sio kwa kazi, lakini na mkuu wa mwakilishi. Adamu wa kwanza aliweka dhambi. Adamu wa pili mnamwamini na kwa imani, yeye anakuweka katika haki na wewe ni mwadilifu. Na halafu, lakini inasema hapa ya kwamba wenye haki wataishi kwa imani. Kwanza anakuambia kwamba haki ya Mungu inadhihirishwa kupitia imani. Anasema kwa imani ina kwa imani. Roma ilisahau kwa imani. Na kwa Petro na mitume, yaani Martin Luther alipofanya matengenezo, aliandika nadharia 95 ambapo alisema mwenye haki ataishi kwa imani. Na alikuwa sahihi. Na kwa hayo mlango ulifunguliwa kwa Waprotestanti kuokolewa kwa imani, lakini alisahau kwamba alipaswa kuendelea kuishi kwa imani. Kwa imani na kwa imani. Na imani ya para haikuonekana hadi huduma hii ilipofika. Na kuambia ni kweli, na hapa sijawahi kusikia mtu yeyote akisema kwa imani na kwa imani. Sehemu ya pili kamwe. Si kwa Kiingereza, si katika lugha nyingine, si katika vitabu, si katika mafunuo. Kwa sababu hiyo ndiyo Injili. Imani ni jambo muhimu. Unajua kuwa inanivutia sana. Kanisa la Wakorintho. Kanisa la Wakorintho lilikuwa ni kanisa ambalo kila aina ya miujiza na kila aina ya karama ilitokea. Ndiyo au hapana? Wale ambao wamesoma Biblia wanapofikiria karama za uponyaji, karama mbalimbali na huduma ya Roho, wanafikiri nini? Barua ya kwanza kwa Wakorintho, sivyo? Sasa angalia undani huo. Barua ya pili kwa Wakorintho 13:5. Iangalia tafadhali. 13:5. Kwamba kuna ufunuo hapa usiku wa leo. Leo Mungu anatufafanulia kipimo ambacho hatukuwa tumekiona huko nyuma. Angalia inavyosema. Je, unathubutu kuwacha ukurasa huo wazi na kwenda kwa Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza? Kwa sababu nitafanya ulinganisho kati ya aya hizo mbili. Sura ya kwanza aya ya 5 ya Wakorintho wa kwanza na kisha sura ya 13 aya ya 5 ya Wakorintho wa pili. Huo ndio ulinganisho tutakaofanya. Mstari wa 5 unasema nini? Kwani katika mambo yote ulikuwa nini? Umetajirishwa ndani yake katika kila neno na katika kila kitu. Katika sayansi yote. Na mstari wa 7 unasema nini? Ili usikose chochote je? Hakuna nini? Zawadi. Zawadi hufanya nini? Wanaponya. Wanafanya miujiza, ni zawadi. Si hivyo? Sasa sura ya 13 aya ya 5 ya Wakorintho wa pili inasema nini? Inasema nini? Jichunguzeni wenyewe. Mkiwa katika imani, jijaribuni wenyewe.
Au hamjijui ya kuwa Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa ninyi hamkuwa halali? Kwa maneno mengine, kanisa, usikose. Kwa sababu wakati mwingine unaenda kanisani mahali fulani, Pentekoste, Karismatiki au kutazama televisheni na unamwona Benny Hinn akiwaangusha watu. Pokea hii. Na ngozi yako inatambaa kwa sababu hapo ndipo zawadi zinafanya kazi. Zawadi hufanya hivyo. Hata hivyo, zawadi hiyo haihakikishi kwamba uko katika imani. Kwa sababu watu hawa walitajirika kwa kila namna, hawakukosa zawadi. Na kisha anawaambia, sasa inanihusu kwamba wewe si katika imani. Lakini Paulo, huoni miujiza yote tuliyo nayo hapa ambapo watu huanguka na viwete na vipofu wanaponywa? Hapana, hapana, ndivyo ilivyo. Hiyo ni zao la zawadi. Sizungumzii zawadi. Ninazungumza ikiwa uko katika Injili. Habari. Ndiyo maana unachanganyikiwa, au kwa nini watu wengi huchanganyikiwa wanapoenda kanisani. Wanasema, sijui mtume anasemaje, hawa watu wamekosea. Ikiwa watu hawa hapa wagonjwa wanaponywa, viwete wanaruka, vipofu wanaona, mlevi aliacha kunywa, mwingine akaacha kuvuta sigara, mwingine akaacha kucheza. Ni maisha gani ya kuchosha? Na hivyo wanauita huo Ukristo. Hili ni fundisho la kweli. Unamkumbuka yule mtu aliyekuwa akipiga kelele sana, aliyekuja baada ya matangazo ya redio yetu? Na kisha akaenda kwenye redio na kusema, tunataka wale kutoka katika huduma hiyo watoke hewani kwa sababu tunataka watu wa mafundisho yenye uzima hapa. Paulo angesema, haya, njoo hapa, je, uko katika imani? Lo, sisi ni fundisho lenye uzima. Tazama, vilema wanaruka, vipofu wanaona. La, hayo ni matunda ya karama. Mungu si bahili, Mungu hutoa zawadi. Tazama, Shakira ana zawadi kutoka kwa Mungu. Je, unaweza kuimba kama yeye? Elvis Presley alikuwa na zawadi kutoka kwa Mungu. Kuna tani za zawadi huko nje, na hiyo inamaanisha wako katika imani. Hapana, hapana, hapana. Habari. Hilo ndilo lililonitokea mwanzoni. Nilipojiunga na kanisa la Kipentekoste mara ya kwanza na kuona miujiza, nilisema hii ndiyo kweli. Lakini walinitesa sana pale hivi kwamba walikaribia kunitia wazimu. Watu hao wote wanapindua nyumba nzima. Nenda kwa mtu wa mizimu naye atafanya miujiza na hayo yote. Na atakutoza kwa hilo pia. Mtume, kuna zawadi hapa. Hebu nieleze. Kinachotokea hapa ni kwamba ni kwa utaratibu. Kwa utaratibu. Hapa kila kitu ni mwanzo. Kwa mfano, ukiona mtu ana njaa na unataka kuonyesha jinsi ulivyo mzuri na unaenda na kujaribu kwa bidii. Ana njaa, kwa hiyo kuna ziwa karibu na unaanza kulivua. Na unakamata samaki na kumpa kuchukua, unaweza kukidhi njaa yako. Na kisha unasema sawa, nitakuona umebarikiwa. Lakini hukumfundisha kuvua samaki. Halafu kesho yake nani atamlisha mtu huyo? Badala ya kumtupia ndoana, unachotakiwa kufanya ni kumwambia, tazama, njoo hapa, simama, tazama, chambo kinakwenda huku, ukiweka hapa kisilegee. Na atakapojifunza atasema, ni lazima nifanye jambo lile lile kesho. Je, unajua kukulilia na kukufanyia muujiza ni nini? Kweli nitakusuluhisha kwa sababu niliishi hivyo. Nilisafiri nikaweka mikono juu ya watu wakaanguka chini, nikawaombea wagonjwa wakapona. Lakini nini? Je, ndivyo unavyotaka miujiza? Hapana, si hapa. Hapa tunakufundisha, sikiliza hili, bila kukuombea. Hiyo ni bila uvuvi kwako. Kwa mfano, mwanamke huyu kijana aliniuliza, lakini wote wako hivi? Nami nikajibu, lo, na siwaombei. Kwa sababu si lazima nikuvue samaki, nilikufundisha jinsi ya kuvua samaki. Huna budi kunipigia simu. Kwa nini utanipigia simu?
Angalia, hatuna chochote cha kuonea wivu mfumo huo wa magonjwa, hakuna chochote.
Kuna huduma ya afya hapa. Tazama, leo nimempigia simu mwanamke aliyekuwa na saratani. Walimwambia miaka miwili miwili ya kansa, kwa sababu hapa tunaponya kwa mtindo. Hatusemi Bwana nipe muujiza. Hapana, muujiza ni tunda la zawadi.
Hatuishi kwa miujiza, tunaishi kwa imani.
Sasa kwa imani ni kilimo. Kwa maneno mengine unaanza kusema, Baba, naita vitu ambavyo haviko kana kwamba vipo. Ninasema nimepona, na kisha nini kinatokea? Wakati unakuja wakati imekamilika. Ni matengenezo.
Ndiyo, ni matengenezo ambayo unafanya kwa maisha yako na akili yako. Na wakati unakuja ambapo, kwa kuwa unadumisha ungamo, hutaugua tena. Unafanya kazi ya kuzuia hata ukiwa mzima, unasema asante Baba, maana mimi ni mzima.
Hata bila kuhisi maumivu. Hey, unakiri kila siku. Unachukua vitamini, unakunywa maji kila siku na unakula kila siku. Kwa nini usiinuke na kusema kila siku, asante Baba kwa kuwa mimi ni mzima?
Sipungukiwi chochote. Nimebarikiwa. Abba Baba, hiyo ndiyo Injili.
Kwa hivyo kuna watu wengine wanafikiria nitachukua zawadi ya zawadi. Hapana. Angalia, ukiona mtoto. Kuchukua pipi kutoka kwa mtoto, unapaswa kuonyesha kitu bora zaidi. Anakula tamu kidogo hivi. Na ikiwa utajitokeza na koni ya ice cream,
hatutakuondolea huo mfumo wa mvuto wa Kipentekoste. Hapana, tunachofanya ni kukupa kitu bora zaidi.
Anasema basi hakikisheni karama zilizo bora. Lakini mimi nawaonyesha njia iliyo bora zaidi. Ni ipi njia bora zaidi? Njia ya upendo.
Kwa sababu Injili ni dhihirisho la upendo katika maisha yetu.
Kuishi kwa imani kunatupeleka wapi? Ili kukusaidia kujua kama uko katika Injili, nitakupa mtihani kidogo.
Ikiwa huamini katika hili, nenda zako ukisema siamini katika Injili.
Lakini ukinipa mtihani huu ambao nitakupa sasa, na inabidi uende kwa Warumi kwa sababu waliipa Rumi. Roma. Warumi 5:1. Hebu tuanze na Warumi 5:1 na tufanye kazi kwa bidii. Warumi 5:1. Ndiyo maana Paulo aliuawa huko Rumi. Ndiyo maana mitume hawakuweza kumstahimili. Petro akasema mtu huyu lazima afe,
kwa sababu ataondoa kioski cha Vatican tunachojenga hapa.
Paulo ndiye aliyezungumza haya huko Rumi na hawakutaka kumsikiliza. Warumi 5:1. Je, sisi sote tupo? Basi wanahesabiwa haki kwa imani. Tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hivi ndivyo haki ya Mungu inavyofanya. Kwa hiyo, kwa kuwa tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna amani na Mungu. Nani pia hapa inakuja kwa imani na kwa imani. Huyu hapa pia anakuja.
Ni kwa njia ya nani pia tunapata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo ndani yake tunasimama.
Je, yukoje anayeishi kwa imani na imani? Fikiria.
Jibu.
Kwa sababu hiyo ni kiingilio.
Tayari mmehesabiwa haki, lakini sasa mnaingia katika mlango ambao ni neema.
Sasa kuingia huko katika neema kuna kuambia nini? Angalia sura ya 5 inakuambia nini? Pale pale katika mstari wa 17. Naam, ikiwa ni kwa ajili ya uasi wa mtu mmoja tu. Warumi 15:17.
Mauti ilitawala, zaidi sana wale wanaopokea neema watatawala katika uzima kwa njia ya mmoja, Yesu Kristo. Wingi, wale wanaoingia katika uthabiti wa neema. Wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya haki.
Kwa hiyo hatua inayofuata unayohitaji kuchukua ni hatua hizi zinazokuongoza kuamini hili, Warumi 8:29 hadi 31. Ikiwa unaandika mistari hiyo kwenye kipande cha karatasi, unaposhiriki na mtu, unaweza kusema, angalia, hii ndiyo mapishi. Hiki ndicho kichocheo ninachokuletea. Warumi 1:17. Warumi 3:27. Warumi 5:1. Warumi 5:17. Na kisha unampa Warumi 8:29 hadi 31.
Angalia inavyosema. Hii ni ili uweze kuwa katika Injili. Ikiwa huamini hili, hauko katika Injili. Unaweza kuwa ndani ya Kristo na usiwe katika Injili. Kwa sababu ndugu na dada zetu wa Kipentekoste wako ndani ya Kristo, lakini hawamo katika Injili. Wainjilisti wako ndani ya Kristo, lakini si katika Injili. Warumi 8:29. Kwa wale aliowajua tangu awali, kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Nini pia? Aliwachagua tangu awali wafananishwe na sura ya Musa. Kwa sura ya nani? Picha ni nini? Sawa. Ina maana kwamba wewe ni sura yake ndani. Wewe ni Yesu Kristo. Naweza kukuita Yesu Kristo. Na mimi sikufuru. Na unaponipigia makofi watu wanadhani unakufuru. Siku ukiniita Yesu Kristo watakuwa. Lakini ndivyo ilivyo. Tazama, mimi katika roho, mimi ni Yesu Kristo. Na wewe ni Yesu Kristo. Chipu kutoka kwa kizuizi cha zamani. Kila mbegu huzaa matunda. Kwa nini? Kwa sababu ya aina yake. Ili tufanane na sura. Wewe ni kama Yesu Kristo. Kwa hiyo sisi ni kutaniko la roho waadilifu waliofanywa wakamilifu. Sisi ni kusanyiko la Kristo. Nani ameketi hapa? Yesu Kristo. Ndiyo maana siwezi kukutendea vibaya. Ninawezaje kukuita mwenye dhambi? Nikifanya hivyo nitakuwa nikimuita Yesu Kristo mwenye dhambi. Ikiwa nilisema una mapepo, nasema Yesu Kristo ana mapepo. Kama nilisema umekosea, ninasema Yesu Kristo amekosea. Namaanisha ikiwa wewe ni sura yake, nisemeje nawe? Kwa heshima ambayo mtu anapaswa kusema na Yesu Kristo. Habari. Habari. Na hawa wadanganyifu wanafanya nini wanaojiita wachungaji? Hivyo kwamba walaghai ndivyo walivyo. Tazama, eti wao ni wainjilisti, bali wadanganyifu. Ikiwa sivyo, ikiwa hata hawajui wanazungumza na nani. Hawajui hata wanazungumza na nani. Wanazungumza na sura ya Yesu Kristo mwenyewe. Huyo ni wewe. Roho yako ni sura yake. Amen, kama alikufa na kufufuka tena. Ili tuweze kufanywa kulingana na picha ya mtoto wake. Anasema ili awe wa kwanza kwetu sote, mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Yeye ndiye bosi, kaka mkubwa kama wanasema. Yeye ndiye bosi mkuu. Sisi ni wakubwa wadogo. Hivi ndivyo baba yangu anasema. Vipi super bosi? Uko sawa naye? Hebu fikiria, nisingewezaje kuwa sawa naye? Na kati ya wale aliowachagua tangu asili, ni wangapi waliochaguliwa tangu awali? Je, aliwafanyia nini wale aliowachagua tangu awali? Angalia, aliwafanyia nini hawa pia? Je, hukusahau kuwapigia simu? Vipi wakifa na wakafa kwa ajali na hawajaitwa? Haya, atakuwa na mamlaka ya kukuambia unapowacha mwili, hey, heri, nini kilitokea? Ikiwa anao uwezo wa kuwaita katika mwili, hawezije kuwaita nje ya mwili? Anaweza kutuma malaika na kusema, tazama, mwambie yeye aliyebarikiwa ambaye aliniacha kabla ya wakati wake, kwa sababu alikuwa mtukutu sana, kwamba yeye ni mteule kwa sababu alijulikana nami. Hadithi hizo za watoto zinazosema, tazama ndugu, ukiondoka hapa bila kujisalimisha kwa Kristo na lori likapita na kukua. Kisha unaenda kwenye mitungi ya kuzimu. Mtoto hajui anachokuambia. Lakini sisi tulio katika Injili twasema Injili, Injili ya kweli, Injili ya kweli, ile ya wasiotahiriwa. Ile aliyopewa Paulo. Kwa Pablo pekee. Na kisha kwangu. Hiyo ndiyo Injili. Katika Injili hiyo ukipumzika utajiona umekamilika. Utabarikiwa kwa kila baraka. Anasema wale aliowachagua tangu asili. Je, aliwafanyia nini?
Pia aliwaita. Na wale aliowaita, vipi kuhusu hawa pia? Kwa hiyo, kwa kuwa tunahesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna amani na Mungu. Haya pia aliyahalalisha. Na wale aliowahesabia haki, hawa nao ni nini? Mtume, lakini sijatukuzwa. Kwa maana yeye ni Mungu aviitaye visivyokuwapo kana kwamba wapo, tayari anakuona umetukuzwa. Hapana, unaweza kupotea. Lakini kana kwamba amekwisha kutukuza. Angalia, tayari ametuma amana, amelipa bili nzima, anachokungojea ni hapana, lakini unaweza kupotea njiani na usifike hapa, hutapotea njia. Wale wanaofikiri kwamba wokovu umepotea wanaona aibu tu kusema hivi. Waliookolewa daima huokolewa, lakini wao hawaamini. Wana roho ya woga. Roho ya woga. Nina herufi ya salama kila wakati kwenye gari langu, kubwa sana, unaziona mara moja. Imehifadhiwa kila wakati. Na kwenye pete ambayo sikuleta leo ina herufi za kwanza pia. Na katika toleo langu jipya, kwa sababu sasa nimepata toleo lingine. Sasa ni pamoja na rangi ya bendera. Ah, tazama, angalia, angalia jinsi ilivyo nzuri, yote iko kwenye almasi na yakuti samawi, herufi za kwanza. Na wakati mwingine watu huniuliza nikiwa sijavaa tai, hey, kwa nini una herufi hizo za kwanza huko? Nami nawaambia, naam, hiyo ni alama ya biashara ya kampuni yangu. Na wanasema, kweli? Ni alama ya biashara ya kampuni yangu. Na kampuni yako ni nini? Naam, kampuni yangu ni takatifu, takatifu daima. Imehifadhiwa, imehifadhiwa kila wakati. Afya daima afya. Imetishwa, imetishwa kila wakati. Imetakaswa, iliyotakaswa daima. Kupanda, kupanda daima. Anasema yeye pia aliwatukuza. Angalia, huu ni utawala. Anasema hivyo, anasema kuwa utawala wake hautaisha. Ina maana kwamba siwezi kutoweka. Ina maana, tazama, nitakapokufa nifanye hivi na kubadili miili, ningeingia katika uzima uliotukuzwa. Lakini nina miaka mingi iliyobaki. Mzee kuliko Methusela. Methusela alikuwa na umri gani? 90. Kwa sababu utawala huu lazima uendelee juu ya uso wa dunia. Ninasema na wale wanaotaka kushiriki wanapaswa kuendana na mapatano, wasikate tamaa. Usilegee. Na usichukulie hii kwa urahisi. Usiseme, kweli niko hapa na ninatia huruma tu, vipi kuhusu wewe? Ufalme huo unapokuja, kusema na hurumia haifanyi kazi. Unabudi kusimama kidete hapo na simama imara. Anasema tuko wapi? Aya the 31st. Tuseme nini basi juu ya haya? Mnajua wainjilisti wanasema nini? Tuseme nini basi kwa jambo hili? Mungu akiwa upande wetu. Lakini hapana, hii ndiyo tuliyosoma hivi punde. Kwa hiyo tuseme nini kwa hili? Inarejelea kile kilichoandikwa hapo awali, kwa sababu si sahihi kutumia mstari katika kujitenga. Umewasikia wanasema, ndugu, basi tuseme nini juu ya haya? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, nani he? Lakini sivyo hivyo. Na wengine, je, umesahau inasema nini kwa hili? Muktadha. Anasema, tuseme nini basi juu ya haya? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Je, unaweza kukosa? Angalia mstari wa 37. Hapana, katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ndiyo maana nina uhakika kwamba hata kifo, hiyo kifo wala uzima, ikiwa uko katika maisha, namaanisha ikiwa uko hai, hawawezi kukutenganisha pia, hata malaika. Malaika akitokea nahodha kama huyo shujaa, unapaswa kumwambia umekosea wewe, wala mtu mwingine yeyote hawezi kunihamisha kutoka hapa. Si baadhi ya wale wazimu au makasisi ambao hutumia wakati wao kurusha maji, wale wanaotupa maji namna hiyo ili kukulowesha, eti wanakumwagia maji matakatifu. Maji matakatifu. Je, unajua ni nini hasa? Hayo maji yamejaa hii. Wala malaika wala wakuu wala mamlaka wala ya sasa wala yajayo wala urefu wala kina wala kiumbe kingine chochote Sema, umeokolewa, umehifadhiwa kila wakati. Ikiwa hii haionekani kuwa salama kwako, sijui ulikuwa wapi. Au unasoma Biblia gani?
Sijui hao wachungaji wadogo wanaokana hii kuokolewa daima, kuokolewa daima wanafanya nini? Wanaposoma hivyo, sijui wanasikiliza nini.
Utaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sura ya 9 mstari wa 11. Inapaswa kukupeleka huko.
Kwa maana walikuwa hawajazaliwa bado, wale aliowajua tangu mwanzo, ambaye alimjua hapo awali. Kwa maana walikuwa bado hawajazaliwa, wale aliowajua hapo awali. Walikuwa hawajazaliwa, sivyo? Naam, walikuwa bado hawajazaliwa.
Walikuwa bado hawajafanya mema au mabaya. Ili kusudi la Mungu kwa uteule lisimame, si kwa sababu ya matendo, si kwa sheria ya matendo, bali na yeye aitaye. Kifungu cha 20. Kifungu cha 20
hadi 23.
Sura ya 9. Anasema, lakini e mwanadamu, wewe ni nani hata upate kubishana na Mungu? Je, chombo cha udongo kitamwambia yeye aliyekiumba, mbona umeniumba hivi?
Sikiliza, hiki chombo cha udongo, hakuna roho hapo. Mtu hapa anaweza kusema, hey, kwa nini nilizaliwa Puerto Rico? Natamani ningezaliwa mahali pengine. Au kwa nini niko hivi? Au kwa nini nilizaliwa na fulani? Ningependa kuwa mtoto wa Kennedy.
Aidha, wewe ni vile ulivyo na unapaswa kushukuru kwa hilo.
Mbaya, mzuri, mdogo, mfupi, mnene, mrefu, mwembamba, chochote ulicho. Tope wanaloweka juu yako, hilo ndilo unalopaswa kuabiri nalo. Hilo ni gari lako, hilo ni gari lako. Ipamba, itie manukato, fanya chochote unachotaka. Lakini hilo ni gari lako. Lo, na huwezi kubadilisha magari hapa.
Ninamaanisha, unaweza kuirekebisha na unaweza kuiondoa hapa na pale au kuongeza taa kidogo.
Lakini ikiwa ni Chevrolet, bado ni Chevrolet. Unaweza kubadilisha rimu ili kuifanya ionekane nzuri zaidi, lakini bado ni Chevrolet. Anasema chombo cha udongo kitamwambia yeye aliyekiumba, mbona umeniumba hivi? Au mfinyanzi hana mamlaka juu ya udongo, kufanya kwa donge lile lile chombo kimoja kwa heshima na kingine kwa aibu? Na vipi ikiwa Mungu akitaka kuonyesha hasira yake na ili kudhihirisha uweza wake, alivistahimili kwa saburi nyingi vyombo vya ghadhabu vilivyowekwa tayari kwa maangamizo? Mapema kwa utukufu. Unaona, sikujua kwamba Mungu alikuwa ametayarisha mapema ambaye ningekuwa katika Injili.
Halo, kama wangeniambia haya nilipokuwa na umri wa miaka 2 au 3, ningeepuka maumivu mengi ya kichwa.
Lakini nilikuja kujua. Tayari kulikuwa na mileage nyingi nilipogundua. Halo, katika umri wa miaka 40 kama Musa, angalia. Musa aliitwa akiwa na umri wa miaka 40. Waliniita nikiwa na umri wa miaka 40. Kivuli kinajirudia. Jambo pekee ni kwamba walimuita Musa alaani na wakaniita kwa jambo lingine. Tofauti ni kutoka mbinguni hadi duniani. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa sababu unaelewa kwamba Mungu alikuita upate utukufu. Na ndiyo maana hakuna ushindani hapa. Sisi sote ni zaidi ya washindi. Na kisha tunapaswa kuwa na manufaa katika kile ambacho Mungu alituitia kufanya. Alichokuitia Mungu, usikie haya. Usiogope. Unabudi kushuhudia hapo na kuzungumza juu ya neema hapo ulipo.
Na kisha ungoje ahadi kwa imani. Kwa sababu ulivyo leo sivyo utakavyokuwa katika miaka 2 au 3.
Ukiingia katika maisha ya imani, unaanza kukiri neno na kukiri neno. Kisha ahadi huanza kuunda ndani yako, na uponyaji huanza na ustawi huanza. Na wakati mwingine hali nyingi zinapofika kwa ghafla namna hii zinaonekana kukuendea vibaya. Na wanapofika mambo yanaonekana kukuendea vibaya. Utasema niliingia kwenye neema na inaniendea vibaya. Hapana, si kwamba Mungu anasafisha kile ambacho sicho. Na anaanza kushughulika na wewe. Na kisha mara moja anaanza kujenga katika maisha yako kazi zilizotayarishwa awali ambazo anachagua. Na anaanza kuwaweka pamoja hivi. Wengine hata wanateseka kwenye ndoa zao kwa sababu wanakuja wamepotoka kiasi kwamba wakiifikia neema, nuru ya neema inawapiga hivyo. Na inawaacha vipofu kama Paulo. Kwamba wakati nuru hiyo ilipokuja alipofushwa na hata hakujua angefanya nini. Na ndipo Mungu anaanza kunyoosha maisha hayo na kuweka imani sahihi. Na hizo mbinu zote unazotumia, hapana, hapana, hila hizo zimeisha. Sasa ananishughulikia kwa uwazi. Usinichezee, maana hiyo itakurudisha nyuma miaka 3 au zaidi, hasa ukijua unaweza kuanza sasa. Usinichezee hila, usitengeneze chochote, usivunje sheria za kiroho. Kwa sababu kila kitu unachokiuka sasa ni roho ya neema ambayo tayari imekuwekea maisha yako. Malaika wanaona kila kitu na watasema kuna udanganyifu na machafuko hapa. Haitaenda vizuri kwake. Na wanaweza kulaumu neno, lakini sio neno lenyewe ndilo la kulaumiwa. Ni kwamba anafanya vibaya, anasumbua, ni mdanganyifu. Huwezi kutibu hivi, maana malaika atakuangazia. Kwa sababu umechaguliwa, wewe ni mtu wa pekee sana. Na watu maalum wa Bwana Mungu huwachagua na kuwatengeneza na kuongoza hatua zao. Kwa hivyo anaanza mpango mpya na wewe. Na wao ni kwa ajili ya wema. Hata kama hawaonekani wazuri juu juu, baadaye wanazaa matunda ya haki. Anasema kwamba yeyote ambaye Mungu humchukua kuwa mwana, humtia adabu, humrekebisha na kumpiga. Ni kweli kwamba nidhamu hii inaonekana haionekani kuwa nzuri na inaumiza. Lakini mwishowe huzaa matunda yenye amani ya uadilifu. Wakati njia imefutwa, unaona kila kitu wazi, na baada ya hayo, unaanza kutembea kwa usahihi. Na kila hatua ni mbele na hakuna nyuma. Na kila hatua ni mbele na hakuna nyuma. Kila mtu hapo akijumlisha. Kwa jina lako. Roho wa neema husema nawe hivi. Hebu tusimame. Tumshukuru Mungu. Unamshukuru. Hebu tushukuru. Utukufu. Utukufu kwa walio hai. Asante Bwana Yesu Kristo, tunalipenda neno lako. Tunalipenda neno lako. Tunaielewa. Tunaihubiri Baba. Sisi ni watu wenye kukushukuru. Asante kwa kutufunulia neno hili, mafumbo haya. Asante Baba. Jitukuze katika watu hawa Baba. Waongoze katika kazi kabla. Ninatangaza yu mzima wa afya. Tajiri, mkifanikiwa katika kila kazi, katika kila furaha. Wafundishe njia ya uzima, kufurahia kila saa, kila dakika ya maisha yao. Asante Baba. Kwa jina lililo juu ya majina yote. Habari. Unajua, katika neno la imani inasema, utasema ni nani anayeenda mbinguni. Huko ni kumshusha Yesu Kristo. Kwa imani huwezi kusema huyu anaenda mbinguni na huyu sivyo. Anasema utasema ni nani atakayepanda mbinguni. Huko ni kumshusha Yesu Kristo. Je, huoni kwamba kwa imani mwizi hakuna aliyefikiri kwamba ataokoka? Huyo jamaa ni mwizi na mfahamu, alikuwa kwenye magazeti yote ya Jerusalem. Kwenye kote, kwenye habari, kwenye Channel 23, mwizi miaka 2000 iliyopita. Na kila mtu alijua alikuwa mwizi. Lakini kwa kuwa hapakuwa na rekodi zake, unajua hapakuwa na usasa huo hapo awali kujua alichozungumza na Yesu. Akamwambia, haya, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Naye akajibu, sawa, hauendi kwenye ufalme kwa sababu utakufa. Leo watakusafisha hapa. Watakupiga. Lakini ninakupeleka peponi leo. Kweli. Naye akamwokoa. Akampeleka peponi. Lakini ninyi kama mnaishi kwa matendo mwasema, tazama huyu ameokoka na huyu hajaokoka. Hili ndilo neno la imani tunalohubiri. Usiseme moyoni mwako ni nani aendaye mbinguni, kwa sababu ni yule usiyemwamini hata kidogo. Zaidi ya hayo, kuwa mwangalifu ikiwa unasema kwamba wakati uko kwenye njia hiyo, katika safari hiyo ya kiroho, au ikiwa unakufa kabla ya wakati wako na kwa ghafla kwenda mahali fulani na kusema, hey, fulani fulani yuko kwenye sufuria ya kuzimu. Na labda Mungu anakungojea huko kusema, hey, heri.
Kuwa mwangalifu. Usiseme moyoni mwako ni nani anayekwenda mbinguni. Hili ndilo neno la imani tunalohubiri. Imeanguka kwa ajili yenu, lakini imesimama imara kwa ajili ya Bwana. Ndiyo maana ninamtendea kila mtu kana kwamba ameokoka. Ninamtendea vizuri yule anayenisukuma gesi yangu, anayenidhulumu, aliyenitendea mema kwenye ndege, huyu kila mahali. Mungu hunipa subira yake kushughulika na watu hawa. Kwa sababu Mungu ndiye ajuaye, nani anajua kama mimi ndiye baba yao, na hiyo ni baraka. Ananitesa sasa hivi, anazidi kunichaji, anajaribu kunihadaa, kumbe ni mwanangu atakuja baadaye. Si hivyo? Halo, shika mkono wa mtu aliyebarikiwa aliyeketi karibu nawe na umwambie, kwa imani na kwa imani. Kwa imani na kwa imani.